Achilia mbali Baddest kudai kwamba wimbo wa Sensema ni wa kwake, wimbo huo pia umeonekana kurudisha urafiki wa karibu baina ya H Baba pamoja na Harmonize. Kwenye Insta story ya Harmonize leo kumeamka na video clip ya H Baba mara baada ya kukutana kwenye studio za Wanene mitaa fulani hivi Mikocheni, na unafahamu Harmonize na H Baba hawakuwa pamoja kwa kipindi kirefu sana. H Baba alikuwa akidai maslahi yake kutoka kwa Harmonize na baadaye akaacha kumzungumzia kama mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakimpambania, kwa wale mashabiki ambao wamekuwa sometime hawaelewi nini ambacho anakifanya, kama ambavyo anafanya Baba Levo kwa Diamond Platnumz au Mwijaku kwa Ali Kiba sasa hivi, ndivyo ambavyo walikuwa wakifanya H Baba kwa Harmonize, lakini baadaye ukaribu wao ukaisha ghafla tu. Hakuna ambaye alifahamu nini hasa kilileta hiyo sitofahamu baina ya H Baba pamoja na Harmonize. Lakini baadaye H Baba akatoka mbele na kuja kuzungumza na vyombo tofauti tofauti vya habari akidai kwamba amedhulumiwa mapato yake na Harmonize. Sasa imeenda imeenda hivyo, lakini wakawa ni maadui wakubwa, na Sensema imeonyesha kuwakutanisha Harmonize, na Harmonize ameshare hiyo video clip ya H Baba kwenye Insta story yake na akaandika hakawii kusema ni ya kwake pia. Hii alikuwa anakizungumzia wimbo wa Sensema. So hivi ndivyo ambavyo H Baba na Harmonize wamekutana tena, na tutegemee lolote labda kutoka kwao. Tafuta waya kwa H Baba pia, kwa sababu time hii hapa amekuwa hashiki simu, yuko busy kidogo, na atatuambia pia nini hasa kimemkutanisha na Harmonize. Je, ushikaji wao umerudi kama zamani au kuna kipi kitakuja baina ya wawili hawa ambao hawakuwa karibu kwa takriban mwaka mmoja mpaka miaka miwili, kama ambavyo tuliwaona hapo mwanzo. So Sensema pia imefanya kuwarudisha pamoja ndugu zetu hawa hapa wawili, namzungumzia H Baba pamoja na Harmonize, CEO wa Konde Gang na Konde Music Worldwide.
Spotlight.